Wandugu wana kijiji, mimi kama mkuu wa kijiji nimekaa nikafikiria kitu jambo kuhusu kijiji chetu. Kijiji chetu cha sinagogi tuliona kuwa sisi bado tukingali chini sana. Makofi basi. Kwa wanawake, wanaume, nilipata wazo ya kusema kuwa mwaka kesho mimi kama mkuu wa kijiji nimeshatengeneza mabarabara. Kwa hiyo basi, kwa sababu kuinua kijiji chetu cha sinagogi tunahitaji mchango wenu wa hela, yaani tunachanga hela. Hizo hela ni kama mchango wa kununua gari ya kijiji. Hapa kijijini kwetu tunahitaji tuwe na gari. Mwanakijiji yote ambaye atakuwa na lazima ya kwenda shambani anachukua, anaondoka nayo shambani, yaani gari yenyewe inakuja kumchukua nyumbani kwake, inamshindikiza mpaka shambani kwake, inamwacha. Akimaliza haja yake huko shambani, anapiga simu, inaenda inamchukua. Makofi basi.
Wazo nzuri sana. Wazo nzuri sana.
Basi kila mtu anahitajika kutoa mchango wake, analeta hela na mwandika na idadi ya hela zake. Yaani kwa yule ambaye yupo tayari na zake ziko hapa, kwanza anaweza kaleta wa kwanza ili nijue gisi nitamuandika wa kwanza kwanza. Wengine nitawafuata hadi nyumbani. Sawa, kidole kimoja cha ndugu. 50,000. Jina nani? Tutaandika LB. Tutaandika. Mwingine ndugu ni nani? Asante sana. Asante sana. Mikono basi. Yaani kwenye kijiji naanza sasa jivunia watu. Yaani watu kama nyie ndiye watu wa mimi kujitegemea. Asante sana kwa mchango wenu. Kwa hiyo basi nawaahidi siku zijazo mtapata chombo. Makofi basi. Tuongeze makofi. Na kwa upande wa dada tawaletea vitu vya masaluni sijui nini vyote nitaongeza. Mikono basi. Haya, chifu mwenyewe.
Chifu huyo. Sasa mimi naona chifu ana wazo nzuri sana yani.
Chifu?
Chifu ana wazo nzuri sana.
Kwa kuangalia vitu vya tatufanyizia hapa mwa hii quartier yetu. Ni vya mzuri sana sana. Sana tu.
Oya mwanangu we. Nipe kwa ndogo. Huyu chifu huyo.
Usimalizi yote.
Kausha basi.
Sa lakini chifu kweli ni umaki wazo mzuri sana. Sana tunajua gari hapa mwakaka kijiji ketu itakuwa mzuri, itapendeza. Itapendeza sana.
Itapendeza sana muuni wangu, itapendeza sana tena sana.
Kisha basi wanani yako.
Yaani chifu ana wazo nzuri sana.
Twende.
Si ndo list yao hii. Benye balilipa. Tulikuwa na Jane, Mustafa 200,000, 500,000. Tunapata Kaskile Lion 500,000. Tulikuwa na Ilbi. Njala itatupeleka pabaya. Hivi uketi balu gari nitaambia yapi kweli? Chifu. Namuka. Pesha solika muka. Na nakuwa na shi huyu. Hivi ukeni tu fra chifu gari aioni. Lakini si niko na ndinga.
Karibu.
Oje.
Karibu. La yani ule.
Mie huyu.
Karibu sana kijana wangu.
Sa. Bila vya masalamo ya mimi nikia tu hapa tu kwa kawaida, tunakuuliza tu kawaida. Hapa tu kwa amani.
Aha. Mimi hapa kwangu kuna kwa amani. Hapa ni kwangu. Amani anajenga kule. Kwa bashebanda kule ndo kwa amani.
Sawa, okay. Naitika chief. Lakini sasa shida siku tatu hivi zinaisha tunakupatia franga zetu. Hatuona hata matokeo. Awatuambia cha au wala cha bei. Kitu kwa tunapenda sasa. Utuambie gari itakuwa juu tujue kama ni gari. Juu tuambia gari, hapana gari ya mablagi. Zile gari zetu tunaona kama wanatembea kama pipi ndio tunapenda sie.
Lakini mwa batoto masiku adabu hakuna. Eske bibi nyongee na bazee benzangu bai mugini nibambie ati kama huko kwa ni burugu. Eske wewe ni kuongea na mie kweli chifu na ushakuwa kunani wewe ushakuwa kuja nifikia mie kulupango huko Kenya ambia tu masuala ya gari. Eske ni franka zako tu zenye ulitoa? Mama milioni bako eko. Wewe wa 25 mille.
Mie franga ni zangu. Sawa, franga.
Zarau ngapi ile?
Franga beni zangu, ikilomba franga nalomba franga zangu.
Hapana. Haikwaki ile. Kama ni gari mimi nibaidia gari mtapata. Tufae mchango jua tulete gari. Sasa bisha kuitwa ma desordre sasa mimi naweza kula franga yako. Eske unyamini? Mimi nakula franga yako wewe.
Naitika mzangu, lakini kwa napenda sasa.
Hapana.
Utuambie siku gari itakuya juu haitakuwa kila siku kwanza kutudanga hivi siku tatu zinaisha depu kama tie franga zetu. Na kama tu utaturudisha franga ukilomba franga zangu ni makosa.
Hakuna hata kosa. Tulivyoongea tushamaliza 3 jours déjà cette semaine eske bina kuangalia bile.
Hapa hakuna tuja dese tuambiaka unabana franga zetu na gari utatuletea gari.
Wewe sikia naleka eno kyanga naweza foka. Mimi nishabambia gari yenu mutapata. Eske visha kwa vitu onyamini.
Mimi sio kama kuaminia. Siku jinsi ziko zinaenda tena sikuamini. Wewe tuambie kama siku utatupatia franga.
Sikia sasa. Sikia. A partir ya kesho gari yenu itakwisha fika hapa. Kwa hiyo sasa wewe ndio uniangalilie kesho. Nitakuagiza tena wewe ikifika tu pa unitafutie nani dereva. Ndio huko hata nizaraulisha.
Maana sasa gari kesho itakuwe.
Wewe sasa uende kwako kwanza. Vitu gani kuletea mingi?
Sasa maana yake niambie wengine wote kama gari kama kesho itakuwe.
Ndo busutwa ile. Ile ndo busutwa. Nikwambia uambie. Kama nakuibia wewe secret mpaka uende tangaza kwa babungwe wote wa kwenu. Tuko wewe umakelo wewe mwana wa babungwe. Sha! Tembea kule. Ah, twa mama. Injala. Njala. Njala. Ah.
Umetutupa kabisa. Pesa zimefanya wengi waje masikini, pesa zimetuma kalale makaburini, pesa zimefanya Kanumba alale chini.
Chifu namkubali yani. Chifu namkubali.
Mimi ndo nitakuwa dereva.
Yani leo. Leo.
Chifu
Gari.
Yaani Nishawahi mimi ndo dereva.
Chifu atatuletea gari.
Twende kwanza.
Subiria kwa wewe ni dereva.
Mimi ndo shawahi dereva, kuna vya kubishana.
Mimi nitakala huku nyuma.
Mimi ndo nishasema.
Mimi nitakaa Alafu mimi ndo
Mimi nishasema hivi
Mimi ndo nitakala.
nitakuwa twende.
Tutakuwa tunabadilisha wana.
Umeona kijiji pale.
Pale tunafika.
Yaani ile basa wanafunga.
Mbona kama kafunga hivi?
Ndio tulikuwa kiangalia ama sio hapa?
Sasa tusichunge, tusipende kama ngu jua iko ndo tumaturudi hapana. Tutamsubiria hapa hapa.
Hakuna kumsubiria, mimi nitavunja sasa, nitavunja.
Sasa ukishavunja ndo huko ndani. Sasa mtajua nani kama le mtajua nani kale nda uza.
Anaweza kaa kwa Tumchunge hapo. Tumchunge, mimi nitakala hapa hapa, hakuna kwenda mbali. Acha. Kama hakui hapa hapa.
Nenda gandia hapa hapa.
Yaani mie kama hakui nyumba hii nyumba ndo nitachoma hii nyumba hii.
Hapa sitoki.
Pesa menusuru maisha ya wazazi, pesa imesababisha vifo vya watu wengi. Pesa we, pesa, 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 pesa umetutupa kabisa.
Pesa mbaya Onesha haya, najaribu kukusaka, ndo hivyo na kukosa pesa. Umenitesa na zuri umewatenga kwa misemo ya watu eti pesa makaratasi. Umenitoa mifiatu mwezio na ng'oa nyasi ili nikupate mpaka mita nikimbizwe. Ulimpenda dedale kwangu kajifanya bize. Una majina mengi wapo wanakuita shilingi, wengine pesa manoti. Asili ya Wakongo wanakuita mbongo, bila we hakuna mchongo. Hatari ya wabongo kupenda kimgongo mgongo.
Si vijana wa Kikongo twazisaka mbongo, tujapata hata kidogo. Yeah. Hatusemi uongo, kesi na mbogo, hatutaki longo longo. Yeah.
Anakuya.
Nini?
Mbona kama chifu huyo?
Nini? Nini?
Anakuya.
Chifu. Chifu.
Chifu huyo.
Kuya.
Nimekusubiria kwa hamu sana.
Kuya chifu.
Wanakijiji tupo?
Karibu, karibu, karibu.
Tupo. Wanakijiji tupo?
Tupo.
Tupo. Kama tupo sema bembe. Bembe.
Bembe.
Sema bembe.
Gari inakuya.
Yaani bila shaka.
Kuya sa huku. Sogea.
Njoo, njoo.
Wanakijiji tupo?
Tupo.
Wanakijiji tupo?
Tupo.
Sinagogi tupo?
Tupo.
Tupo. Sema bembe.
Bembe.
Sema bembe.
Bembe.
Kwa hiyo basi, nilitoka hapa nikafunga safari ya kwenda mjini ili niende nikawatafutie mzigo. Nenda musantre, niende niwaletee chombo yenu ye mnapenda. Sinagogi oye!
Oye.
Sinagogi tupo?
Tupo.
Kwa hiyo basi tusikawie. Mjinga yenu iko.
Tamani bakia huku tu.
Yaani gari niko nayo hapa.
Ama niingiza mnyumba.
Unasema gari ushakulikia nayo?
Mtulie sasa muone gari.
Uliacha hapo barabara nini?
Tena ni gari kali.
Mumpokee kwa begi. Wewe dogo mpokee begi wewe.
Inauzwa bei gani?
Tulia.
Acha, mwache.
Wow, gari surprise!
Ndio gari macha tuletea. Ama ni hicho letea kwanza.
Tulia, tulia.
Hiyo ni.
Waonesha. Hii iko na moteri yayo iko hapa.
Si bana.
Kisha mna munitie. Kisha mna munitie hapa. Pipi pi simagonga pi.
Simama.
Unasema Simama bio.
Simama.
Na franga zetu tupatie.
Simama. Simama.
Njala! Ilikuwa njala! Ilikuwa njala! Ilikuwa njala! Ilikuwa njala!
Nipe hela yangu.
Ilikuwa njala!
Hela zetu tunataka hela zetu tunataka hela zetu.